January ulikuja hapa. Hapa ulikuwa umepata, ulisimama kwa mawe wengine pale, karibu uanguke ndani ya maji, ulikuwa unaongea na kina mama hapo. Na hapo nyuma yote ilikuwa sewage, na hapa yote pia ilikuwa sewage. Koso nang'o jothurwa. Na tulikuomba hiyo siku, vile mmekuwa pia mmezungumza na baba, ya kwamba hii pia ama paya, whatever it's called, ikuwe renovated. Wakati tulifika huko juu pale kulikuwa na nyumba ndogo ya green ama ilikuwa ni Koginga Beach Fish Banda. Tulipoint pale tukasema pale labda kama inawezekana tuwe na soko ya samaki. Leo just about 2 years later tumerudi hapa kuzindua, si maneno, si mambo, si kizungu mingi, si mambo ya sijui nini. Tumekuja kuzindua pia pamoja na soko, na watu wa Homa Bay wanasema asante sana, erokamano. Kuna wale wanasema ati rais anatenga tu na anatenga na anatenga. Sisi tunawaambia amesema, ametenga na akatenda. Your Excellency, the transformation of this country will be televised, and those who have eyes will see it. And it will be market by market, pyre by pyre, road by road, affordable house by affordable house, and it will carry these Kenyans along and out of poverty. Kwa miaka 60, sisi hapa Homa Bay hatuja host a national celebration. Na wewe kuzungumza na baba, mkakubaliana ati Madaraka Day ya this year ikuje hapa Homa Bay County. Sisi hatujui mahali tutakaa on Sunday, kwa sababu Saturday usiku watu watakuwa wameshajaza hiyo stadium yote. I don't know where we will be sitting on Sunday. Our airport in Kabunde sasa is being expanded to 1.8 kilometers. Ndege kubwa kubwa zitaweza kukuja pale. Hii barabara, the main road through Homa Bay, ambayo siku hizi watu wa Homa Bay wanasema wanashindwa na traffic jam, pia traffic inakuja hapa, wanaona jam kama wanaenda kazi wanachelewa kwa barabara. Hii barabara inafanywa dual carriage. Hapa ndani ya town ukipita namna hii ni lam, upite pande ile na pande ile na pande ile. Sasa kwa mara ya kwanza a sitting president analala hapa Homa Bay, alilala hapa jana usiku, ameamka hapa. Mimi na nikimalizia, we are very grateful. Na mimi nataka kuchukua fursa hii kukushukuru wewe pamoja na baba yetu. This our father, our party leader, our leader. Huyu baba yetu yeye, sisi tunaangalia tu direction yake. Akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Na kushukuru kwa sababu mlikubaliana. Nyinyi mko na ile yote ambayo mnataka. You are the president of the Republic of Kenya. Baba has been everything. And he has things to eat with his family until all his generations. Lakini kwa sababu ya Kenya, ya kuunganisha Kenya, nyinyi mkakubaliana Mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homa Bay tunaunga hiyo mkono maradufu. Joma support baba gi president Fauru badu kama. Na vile nilisema jana, we are not conmen. We are not conmen. This our baba is not a conman. We are not liars. What we say we mean. What we say we do what? And if we say we support your unity with Baba, we mean it 100%. Jothurwa ka jatelo wacho ni kazi bila break, ndiye makosa. Kazi bila break. Na mimi nikizungumza, nazungumza kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Asante, Mungu awabariki.
Homa Bay oye! Homa Bay oye! Homa Bay oye! An adwa wacho weche matin. Ung'eyo ni baba nobedo piny gi President Ruto to giwacho ni gidwa tiyo kanyakla. To giwacho ni baba mondo omiye jomoko mondo okonye tich. Sama ne weche jo Gen Z, an be weche Gen Z gi odhiera nochalo mana nyawawa. Kama noaye gi kama nodhiye akia. Koro an asedonjo e sirikandni kokela gi baba. Nyaka nyadonji, watiyo koso ok wati? Kendo adwa nanyisu ni ang'eyo ni president omiya power moro matin. Power mar kalam. Power no atiyogo e Kenya mangima. To kogik Homa Bay, tang'eyo ni charity begins at home. Mheshimiwa Rais, ninawaambia umenipea power kidogo ya kalamu, lakini hii power ninatumia Kenya mzima, kuserve Kenya mzima, lakini pia ikifika nyumbani ninajua charity begins here. Omiyo jothurwa, jothurwa, onge constituency kata achiel Homa Bay kama ok oketne pesa mar loso lam e budget ma higani. Adwa nanuonu kane wabedo gi leaders ma Homa Bay kotelne gi Governor Wanga, to wabedo mokwongo e ofisa. For the first time jo Homa Bay obiro e ofis mar Treasury to wuoyo gi Dholuo. Kwasetieko wuoyo gi Dholuo, halo, kwasetieko wuoyo, hiyo sikuwa nataka usikie, Your Excellency. Kwasetieko wuoyo gi Dholuo, to wamako wuoth wadhi State House. Koro iwacho ni ma onego losi tandiko, ma onego losi tandiko. Dual carriageway, stadium ma Homa Bay, yore masunguka Homa Bay mag lam, lala kadhi Ruga, yo madhi Wahamla, to paw ndege ma Kabunde, to paya ma Homa Bay kata kier inyalo luongo ni pier. Wacha sasa nimalize. Wacha sasa nimalizie. Ninamalizia ya kusema, Your Excellency, hapa Homa Bay, nilikuwa nataka His Excellency asikie hii. Hapa Homa Bay tuko na unity of the leaders. We have unity of the leaders. And when we are in Homa Bay, we have one governor. And I want to repeat here and state it categorically that in 2024, 2022, I went for the seat of governor together with Wanga. I want to say it here and my commitment that 2027, I am not going to run for any seat, any elective seat. And so, what I will do after 2027, Baba na Rais mtaangalia Ni wapi Mbadi ana fit, munipatie niendelee na kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.